Okay, ni time nyingine tena tumekutana hapa Kaskazini Mix. Ni time nyingine tena mbunge wa mchongo right now na ripoti habari zote ambazo zime headline kwenye social network. Mimi naitwa KB Kaniki Browse, ni follow kwenye Instagram page, lakini pia ni follow kwenye podcast ya Audiomack. Tutakuwa umetisha kinoma noma. Pia Kaskazini Mix, tu follow kwenye Instagram page kule, tunapatikana tu jina moja tu Kaskazini Mix, tutakuwa umetisha kinoma noma. Sasa unajua kuna muda naweza kusema kwamba mapenzi ni matamu sana, na pia maswali mengi yanazidi kunijia kichwani kwamba mapenzi ni mabaya, mara matamu mara mabaya. Sasa kwangu mimi huwa mambo inakuwa tafarani kipindi nikiwa kwenye mapenzi, huwa nawashirikisha bwana ndugu zangu jamaa na marafiki, ili nijue basi naweza kuyahendo vipi, kwa sababu huwa nawashirikisha basi ndugu jamaa na marafiki. Kuna best ever videographer wa hapa Kaskazini Mix, huyu ni David, lakini pia pamoja na my brother from another mother MC Omi, wao waliniambia kwamba mapenzi bana, ukiwa katika mapenzi swala zima basi ni kumfanya mpenzi wako awe na furaha. Nikawauliza, bana Kaniki, nifanye nini ili afurahi? Akaniambia kwamba kuwa mwaminifu, pia mpende zaidi mpenzi wako, basi nitakuwa nimemaliza hitaji la mpenzi wangu. Sasa hata wewe nadhani unakubaliana na maneno yao ambayo wanaweza kuyaongea. Sasa hiyo iko tofauti kwa Beauty Forever Hamisa Mobetto, urembo wa kirangi. Hivi karibuni kumekuwa na penzi zito, yani hubahulu la Jay Melody, mara baada ya mrembo huyo kufa kuoza, kuzama kabisa bila kuonekana kichwa, yani kwa ufupi humwambii kitu kwa mpenzi wake mpya. Huyu wengi bana wamesema bana sio Rick Ross, ni mshikaji mwingine bana. Sasa Rick Ross na yeye pia alikuwa na trend bana na Hamisa Mobetto. Imekuwaje sasa Hamisa Mobetto asio na Rick Ross? Okay, tukipata exclusive interview tutapiga interview naye na kuhusiana na habari zote hizo tutakuwa tunazipata. Sasa Hamisa Mobetto, hisia za ukweli kutoka kwa wapenzi wapya hao bana wa kuposti alichokifanyiwa mara baada ya kupewa zawadi ya gari. Sasa mwenzangu na mie unasubiri mpaka siku ya wapenda nao ndo umpatie basi mpenzi wako gift. Nikupe tu pole, au ukiombwa buku basi unalalamika mbaya mbovu. Toa pesa bana wewe, mambo yaendelee. Sasa Hamisa Mobetto ameingia kwenye headline kubwa, hiyo ni baada ya zawadi hiyo ya gari ambayo imezawadiwa na mpenzi wake. Mwanamitindo na mrembo maarufu kutoka nchini Tanzania, Hamisa Mobetto amezawadiwa zawadi ya gari aina ya Range Rover na mpenzi wake, ambapo Mobetto ameonekana kuwa na furaha kubwa kupata zawadi kupitia Insta story yake. Ameshare motor vehicle registration kadi na kuandika mwanaume wangu ana mbambamba. Hakuishia hapo, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti video clip na ameandika, yani kuna wanaume alafu kuna mwanaume wangu mimi hapa. Thank you baby, I wanna cry. Thank you for show me what true love is. You have been nothing but the best things that has ever happened to me. Akaweka alama za makopa kopa na kusindikiza na kale ka ngoma cha nakupenda we roho yangu we kwako sijiwezi, oh my love. Afu akaweka makopa matano ya kushiba. Okay bana, na mimi basi mpenzi wangu Mama Kaniki right now bana, ni kama sasa hivi unanisikiliza, jiandae kwa IST. Okay bana, mimi nakwambia kwamba unampa asilimia ngapi Hamisa Mobetto, japokuwa watu wengi kwenye comment kule wameandika kwamba Hamisa Mobetto kwa nini aposti vile? Watu wanasema bana ni kiki, wengine wanasema bana ni la kwake. Yani kuna message nyingine au kuna DM nyingine watu wanasema kwamba ni kiki Hamisa Mobetto kununuliwa gari, kwamba ni gari lake ambalo alikuwa nalo zamani, yani yeye mwenyewe ndio aliyenunua. Sasa watu wengi wakapiga comment wakasema kwamba kwa nini asi proud kwamba ni yeye kanunua, na pia kutuandikia kwenye message sio kwenye DM huko kwenye posti kwamba mume wake ndo kamnunulia. Unampa asilimia ngapi bana Hamisa Mobetto kupewa zawadi na mpenzi wako? Au unaona, kumbuka ni lini mpenzi wako alikupa zawadi kubwa ambayo hautakaa uisahau katika maisha yako? Endelea kusubscribe basi, endelea kutufollow kwenye Instagram page ya Kaskazini Mix. Tutakuwa kinoma noma, mbunge wa mchongo right now na ripoti habari zote nikiwa kule kwenye Mount Kilimanjaro, top Mount of Africa. Bana, Mount Kilimanjaro mita 5895. Enjoy in normal life. Visit Moshi Tanzania. Bana, visit kwenye majabu dunia. See you next time. Bye bye.
Hey yo, mambo vipi? Naitwa Mimi Mars na unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Mpenzi ni kama una dem mmoja, wapenzi ni kama una dem wawili, kuchiti ni kama una dem watatu, ni vita ukishikwa na dem wa nne. Bana, all the way kutoka Kaskazini, niki wa pili hapa nimechili na Kaskazini Mixing.
Cho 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 cho. Kama kawaida, Biz Gang pull up on your block, switching lane, au sio?
Ndani ya Kaskazini Mix. Sepe babu. Pe, pe.
Up is your boy Wilder from Kilimanjaro. Unaangalia Kaskazini Mix. Usisepe.
Aba, yo unaangalia Kaskazini Mix. Usitoke.
Boy Country Boy Country Wiz, unaangalia Kaskazini TV, usiondoke. Hala your boy.
Majengo Sokoni Music Morning Central Zone, au sio? Unaangalia Kaskazini Mix, au sio? Yeah, ready now. Tu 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 tu.